Mahmudu Mfaume ni makamo mwenyekiti wa kamati ya shule ya Maarifa English Medium. Waandishi wa habari kama mlivyosikia waliopita, ikiwemo mwenyekiti wetu wa kamati na mzazi kutoa tamko. Wazazi waliokuwepo hapa na wanafunzi waliokuwepo hapa, asilimia kubwa wanahitaji amani ya shule yao. Na sisi tunaamini walimu tuliowakabidhi watoto wetu, watoto wako salama mpaka sasa hivi. Shule ya Maarifa English Medium tulianza na wanafunzi 7. Leo tuna wanafunzi zaidi ya 400. Lakini katika shule za Kiislamu, shule ya Maarifa imekuwa imeshika nafasi ya 3 Tanzania. Lakini katika kata ya Tandika ambayo ilipokuwepo shule ya Maarifa, shule yetu ilikuwa inaongoza katika alama nzuri katika shule zote za kata ya Tandika. Sisi kama wazazi, manake huwezi kupata nafasi ya uongozi kama sio mzazi. Kwa hiyo sisi kama wazazi ni kitu ambacho kinatuumiza. Nafahamu mahakama imesema turejeshe watoto kule, lakini sisi kama wazazi tuna msimamo wetu. Msimamo wetu ambao tunaosema mpaka sasa hivi, sisi tunaomba watoto wetu wabaki katika mikono salama katika shule ya Likwate, ambao tayari serikali imeona ni shule ambayo itakuwa salama kwa watoto wetu. Ndugu waandishi wa habari, ninafahamu wazazi wengi wanaumia kuona watoto wao wanazungushwa. Hakuna mzazi anayependa mpaka sasa hivi kuona watoto wao leo wako huku watoto hawasomi na hata leo hawakusoma. Lakini pia na watoto pia wanaumia, wanachoka kwa sababu watoto hawajui msimamo wa shule. Ninaomba serikali ya Mama Samia, mwanamke mwenzetu mwenye uchungu kama sisi, ambao tumekwenda leba kuzaa watoto ili tuwasimamie watoto katika mazingira bora, sio bora mazingira. Leo watoto wanataka elimu bora, sio bora elimu. Kama watoto wasipokuwa na elimu bora, hata serikali hawatutuangalia sisi, hata jamii iliyotuzunguka hawezi kutuangalia sisi. Na waomba Mama Samia hatuangalie kwa macho mawili kwamba tunahitaji sisi watoto wetu wabaki katika mikono salama, mikono ya mkurugenzi wa shule ambaye anaitwa Mr. Salim na Madamu Arafa, akiwemo na walimu wake ambao tumewaamini kuwasimamia watoto hawa. Lakini pia kuna kamati ya shule. Kama si kamati ya shule kuweza kusimamia pamoja na walimu hawa na uongozi wa shule, mpaka sasa hivi wasingekubali wazazi kuja kusimama hapa na kusikiza waandishi wa habari. Ni kwa sababu wanatuamini. Kwa hiyo naomba Mama Samia atuone, lakini namuomba waziri wa elimu aliangalie hili na limuumize kwamba watoto wanashindwa kupata elimu kwa sababu ya ubinafsi wa mtu, kwa sababu tu mtu ambaye kwamba anahitaji maendeleo yake binafsi na maslahi yake binafsi bila kuangalia wazazi wanapoteza nini kwa watoto wao. Watoto wengi leo wamerudi nyuma kimaendeleo kwa sababu hawasomi kwa wakati. Na sisi mara ya mwisho tulivyokaa kwenye kikao tulikubaliana kwamba tutahakikisha wazazi tunawasimamia hawa watoto wasome warudi katika hali yao ya kawaida. Shule ambao waliokuwepo mara ya kwanza tulikuwa tuna vitisho. Tumetishiwa kiasi kwamba kuna wanafunzi walienda kuambia wazazi kuna kuja mabouncer wengi wanaweka amani ya watoto sio nzuri. Wanaongea kwamba tutahakikisha watoto hawatosoma salama. Kwa hiyo tukabidi tuombe usalama wa watoto, na usalama ukatoka ndani ya halmashauri ya manispaa ya Temeke kwamba tunaomba tuwahamishe watoto kwa muda, kwa sababu kuna watoto wanafunzi wa darasa la 4 wanahitaji kufanya mitihani. Naomba serikali watuangalie. Kuna watoto wa darasa la 7 tunawaandaa, wako darasa la 6 wanahitaji kufanya mitihani. Kuna watoto wa darasa la 2 wanafanya mitihani. Kwa serikali tuangalie kwa jicho la pili kwamba sisi tunahitaji kupata amani ya watoto, watoto wawe salama. Sasa hivi kuna mambo mengi sana, watoto wanavyozunguka hawajui wapi mwelekeo. Kuna masuala ya ubakaji, ukatili kwa watoto. Sasa kama tusipoweza kusimamia watoto na wazazi wasipoweza kusimamia watoto na shule isipoweza kusimamia watoto, unafikiri kinachotokea nini? Mtoto unajua kaenda shule, kumbe mtoto kashachukuliwa kapelekwa kule na mtu asiyojulikana.
Lakini pia naomba vyombo vya usalama viangalie shule yetu hii na wanafunzi wetu. Tunaogopa inawezekana wakateka watoto wakasema kwamba watoto wetu wamepotea, kwa sababu tayari tumeshahatarishiwa maisha ya watoto wetu na shule yetu. Lakini lingine, namuomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Robert Chalamila, ninafahamu ni muelewa, kafanya mikoa mingi na tumeona kazi yake. Naomba na ili aliangalie. Wasitake tu kwa utashi wao, kwa sababu sisi tumeanza shule ile ikiwa chakavu, haina watoto, na sisi tuna picha, lakini mpaka leo tuna watoto 400 ndio wanajua kwamba kuna watoto wanahitajika wakasome pale. Lakini sisi tuna ushahidi wa malipo ya ile shule, sio kwamba tunaona kabure. Tumekodi majengo na tunalipia. Kwa naomba serikali tuangalie. Serikali ikiwa ya kitaifa, maana yake kuanzia rais mpaka serikali ya mtaa iangalie shule ya Likwate na wanafunzi wake. Na mimi kama mzazi, msimamizi wa wazazi wote waliokuwepo hapa na wanafunzi, ninasema hivi, tamko langu, hatutoama Likwate pasi na tamko la Rais Mama Samia Suluhu Hassan atoe tamko, na Mheshimiwa Chalamila mkuu wa mkoa aseme kwamba sisi anatuweka katika usalama gani kuanzia sasa hivi. Baada ya kuyasema hayo, niseme asanteni sana.
Kwa jina naitwa Abdalla Idrisa, ni mzazi katika shule ya iliyokuwa shule ya Maarifa ambayo sasa inatambulika kama shule ya Likwati. Mimi labda nisiende mbali sana, niongeze tu mkazo kwa yale ambayo alitangulia wenzangu kuiongea kwamba bwana, sisi kama wazazi, msimamo wetu sisi tunataka tubaki hapa hapa Likwati, hatuwezi kutoka hapa tukalazimishwa tukapelekwa kule, kwa sababu hatuoni kwamba kuna sababu ya kwenda kule, kwa sababu kule tulihatarishiwa amani yetu sisi binafsi na watoto wetu. Kwa hiyo kama wazazi, na nyote waandishi wa habari ni mashahidi, mnatuona hapa, nafikiri wazazi mmeona wako wengi, lakini kutokana na hali ambayo ilikuwa inazungumzwa jana, hata hii hafla ambayo mnaiona hii haikuwa hivi, ilikuwa iwe kubwa zaidi, lakini hawa watu ambao ndio wamiliki wa yale majengo kupitia magrupu yao ya WhatsApp jana walituma baadhi ya klipu za kuhatarisha amani. Kwa hiyo hata watoto mnaona kama wako kidogo hawa, lakini watoto ni wengi sana. Kwa hiyo baadhi ya wazazi walipata hofu kwamba watoto wao wakiwaleta wanaweza kukutana na matatizo. Lakini kiufupi, haya yote ambayo mmeyaona yamekuja kwa sababu ya kwamba kuna vitu binafsi ambavyo sisi hatuwezi kuvielewa vinataka kufanyika. Lakini kiufupi kwamba shule ninafanya vizuri, shule kama mlivyosikia kwamba inafanya vizuri, lakini kikubwa ni kwamba sisi kama wazazi tuliwapeleka watoto wetu kule Maarifa kwa sababu kwamba kulikuwa kuna watu ambao ni wasimamizi na ni wazuri wa kusimamia watoto wetu. Sasa imefikia hatua kwamba wale wasimamizi ambaye ni Mr. Salim na Madam Arafa wamezuiwa kule wasiingie. Sisi tumewapelekea watoto wetu wale, tumewakabidhi. Kama wale wao wamezuiwa kwamba wasiingie pale, sisi watoto wetu tunawapeleka pale, tunamwachia nani? Huwezi kumpeleka mtoto wako sehemu ambayo hamna kiongozi. Hapo umesikia kuna watu wametajwa, marehemu Mzee Kilemile, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sisi wengine hatuwajui. Na wakati tunaenda kuwasajili watoto wetu kule, sisi hatuwajui hao. Sisi tumeenda pale, kuna Arafa, kuna Salim, na ndo tumewakabidhi watoto wetu. Kama linatoka tamko na bwana watoto warejeshwe kule, alafu masharti kwamba wale wasiwepo shule. Watoto wetu wale ndo tumewakabidhi, kana kwamba tuna mkataba nao. Sasa kule sisi tunaenda kuwakabidhi kwa nani? Kwa hiyo kikubwa kwamba serikali ilione hili. Sisi tunajua kabisa kwamba serikali inatuhimiza watoto wetu wasome, na ndio kitu ambacho kipo. Tumefanya jitihada zetu binafsi. Unaotuona hapa sote sio kwamba labda tuna uwezo mkubwa. Hapana. Wazazi wanapambana wapate chochote kile, lakini watoto wao wasomeshe katika mazingira ambayo wanajua kabisa atapata kitu kizuri. Sasa anatokezea mtu kwa njia yake moja ambayo anaijua yeye mwenyewe kwa sababu zake binafsi, anakuja kufifisha hichi kitu ambacho tayari kilishaandaliwa. Kwa kweli hili serikali waliangalie sana. Sisi hatuna shida wala hayatuhusu mambo ya migogoro yao, si haituhusu. Sisi kinachotuhusu ni watoto wetu. Na kama serikali ilitusaidia sisi kuwaleta watoto hapa, kwa nini anatokezea mtu anakuja kusababisha yote haya? Kwa hiyo kwanza viongozi wa juu walijue hili kwamba kuna mambo yanatengenezwa, kuna mambo yanafanyika ambayo wao wenyewe ndio wanajua. Kama serikali kupitia afisa wa elimu, mkurugenzi wa manispaa waliamua kuwaleta watoto hapa kwa sababu ambazo walizijua kwamba watoto kule walikuwa hawana amani. Sasa inakuwaje anatokezea mtu hapa anakuja anasema kwamba sisi watoto wapelekwe kule kwa sababu zipi? Kwa hiyo letu sisi, tamko letu sisi kama wazazi tunasema kwamba hapa sisi hatutoki.
Na hatuwezi kutoka kwa sababu hatujaona sababu ya kutoka. Tumeletwa na Wizara ya Elimu hapa na hatujapata nakala yote kutoka Wizara ya Elimu kwamba inatuambia kwamba sisi hapa tutoke. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutoka mpaka endapo tutapata tamko rasmi la viongozi wa serikali ambao wametuleta hapa, na nakala nafikiri mlionyeshwa hii hapa. Hili ndo tamko kutoka afisa elimu wilaya. Kwa hiyo kama ili tamko limeenguliwa, tunatakiwa sisi tuletewe tena tamko kutoka wizarani, wape bwana pale sisi hatuwataki, Likwati tokeni, tafuteni sehemu nyingine yoyote. Lakini kwa mazingira yale yaliyopo pale shule, sisi tuko tayari watoto wetu tuwasomeshe hata chini ya miti, sio pale. Tutakachoiomba serikali watutafutie tu sajili. Hatuwezi kwenda sehemu ambayo tayari kuna matusi. Mimi na mtoto wangu mdogo kabisa miaka 2.5, miaka 3, anakuja siku ananiambia baba, pale watu wanatukana matusi ya laana. Sasa utampelekaje mtoto pale? Unaenda kumfundisha mtoto ustaarabu, unaenda kumfundisha mtoto matusi? Kiufupi ni hayo, lakini kama kutakuwa kuna la ziada wenzangu wanaweza kuongeza, lakini kwa mimi kwa hayo machache nasema asante.
Kwa jina naitwa Swale Dadi, ni mzazi. Mwanangu anasoma Maarifa English Medium. Mimi nilikuwa naiomba serikali kuanzia ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya, kuiomba kuomba mkurugenzi na afisa elimu, waziri wa elimu, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais, waliangalie hili kwa undani. Waliangalie hili kwa undani. Watoto wanahitaji kufanya mitihani mwezi ujao darasa la 4. Leo hii watoto hawajaingia madarasani kwa tamko lililotoka kwamba watoto hawa warudi Maarifa pale Sakafa, sehemu ambayo haina amani, sehemu ambayo kuna watu watoto hao wapelekwe wakawe chini ya watu ambao sisi hatujawakabidhi watoto wetu. Swala hilo haliwezekani. Wakati nampeleka mtoto wangu pale nilimkabidhi mwingine, leo litoke tamko sehemu nyingine, mtoto achukuliwe arudishwe pale, anarudishwa pale chini ya nani? Wanatulipia ada? Mtu tu. Je, huyu aliyotoa tamko hilo ana mzazi, anaelewa thamani ya mtoto? Anajua ye mwanae akiwa kwenye mazingira hatarishi atakubali mwanae aendelee kuwepo hapo? Ndugu waandishi wa habari, kuna klipu. Hiyo klipu ilitumwa kwenye grupu lililoanzishwa. Leo hii kwenye hilo grupu mimi nimeblokiwa kwa sababu ya kuirudia kuituma hiyo klipu na kuwaambia kwamba huwezi kumkabidhi mtoto mtu ambaye akili yake imelala katika kufanya vurugu, haiwezekani. Je, mtoto unaenda kumkabidhi kwa mtu ambaye akili yake imelala kufanya vurugu, mtoto huyo akimaliza hapo shule atakuwa na akili gani? Maana huyo mtu leo ina maana watatokea katika taasisi siku zote kuna kuwaga na malumbano. Siku yakitokea malumbano sitakuwa vurugu hapo, watoto watakuwaje? Leo hii afisa elimu alipoamua baada ya kuona hizi vurugu, wao wamekaa kikao cha ndani wakakubaliana, baada ya wiki moja mbili, mkurugenzi atalipatia ufumbuzi swala hili. Mkurugenzi ana kazi nyingi, hawezi kulishughulikia swala la Maarifa tu peke yake. Hatujui baada hiyo wiki moja au mbili alitumwa kazi gani na viongozi wa juu. Zimepita wiki moja, imepita wiki moja, mtu anakuja kutoa tamko, tutafanya vurugu mfululizo, tutafanya vurugu mfululizo, hazitosimama. Ye nani? Kwa kuona hile, afisa elimu hakutaka malumbano, hakutaka chochote. Alichokiamua afisa elimu ni kuwahamisha watoto kwa sababu ni dhamana yake, waende sehemu salama wakasome chini ya walimu wale kwa kuzingatia taaluma aliyokuwa nayo. Kwa kawaida maafisa elimu hawatoki tu huko sijui amesoma nini akapandishwa. Huwa maafisa elimu wanakuwa walimu, wanapanda ngazi mpaka anakuwa afisa elimu. Kwa hiyo anajua kitaaluma hawa watoto wanatakiwa waende vipi.
Kwa hiyo amejua kuwabadilishia leo hii mwalimu mwingine, watoto walio wanakwenda kwenye darasa la mitihani, kwa kweli watavurugika hawa watoto. Bora aishi na mwalimu yule yule amalizie. Wao kama afisa elimu alituita wazazi akatuambia maamuzi ambayo amechukua yeye kama afisa elimu kwamba watoto watahamishiwa hapa Likwati ili muhula huu uishe. Baada ya hapo wazazi tutaamua watoto wetu wapi waende. Anaijua hii habari na kama alisikiliza hoja kwa upande mwingine. Katoa tamko tu, hajui kinachoendelea. Lakini sisi tunachohitaji watoto wetu wasome Likwati. Na kwa ushahidi wa hilo, mtihani wa moko uliopita umefanyika hapa Likwati wilaya, moko wilaya umefanyika Likwati. Maana yake ni kwamba mamlaka inayohusika inatambua kwamba shule wanafunzi wa Maarifa wanasoma Likwati. Leo hii tunawaomba tuliowakabidhi watoto wetu ni Mr. Salim kama meneja na Madam Arafa kama mwalimu mkuu, wasimamie watoto wetu. Leo watoto wetu wakienda sehemu kwa watu wanaowaza vurugu, watoto wao hawatakuwa kwenye mikono salama. Yangu ni hayo, nashukuru.
Mwidini ni mzazi wa Maarifa na takriban kama watoto 20 wa kwangu na wa ndugu zangu, na vile vile ni mjumbe wa kamati ya shule. Kuna jambo mimi nataka kuongezea. Shule yetu hii ina ni ya Kiislamu. Mimi tu salamu zangu kwa Mufti. Shule nyingi za Kiislamu zinapokuwa na maendeleo zinakuwa na migogoro mingi sana. Sio hii Maarifa, ni shule nyingi. Kwa mimi salamu zangu kwa BAKWATA na Mufti, asimamie hizo shule za Kiislamu tuendelee kufanya vizuri. Shule nyingi za Kiislamu zikianzishwa tunakufa vibaya, migogoro, mambo ya kugombea nini madaraka, kwa hiyo tunakuwa mwisho wake zinapotea. Ni shule nyingi sana zimepotea, na sisi tunamuomba asimamie yeye kama kiongozi mkuu wa BAKWATA, hizi shule zote zilizokuwa chini ya BAKWATA ziweze kuendelea kufanya vizuri. Yangu ni hayo tu, asanteni sana.
Ni mzazi wa mwanafunzi wa shule ya Maarifa. Mimi naitwa Ali Omari Ali, ni mzazi wa mwanafunzi kutoka shule ya Maarifa. Mimi kikubwa kilichonisikitisha sana, wenzangu wameongea mengi na mazuri, lakini mimi kinachonisikitisha sana ni kuona leo watoto hawa wamekosa haki yao ya msingi ya kupata elimu. Siku ya leo watakiwa wawe kwenye madarasani na wao wanajifunza, wanafundishwa na walimu wao, lakini leo wamekosa haki ya msingi ya kupata elimu, haki ya mtoto. Kwa hiyo jambo hili naomba serikali, naomba Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi, hili walione kwamba watoto siku ya leo wa shule ya Maarifa wamekosa haki yao ya kimsingi ya kupata elimu. Kwa hiyo gharama hii naomba vyombo vya usalama vya serikali ili swala liingilie kati na lifuatilie kuona ni kwa sababu gani watu hawa wamekosa haki yao ya msingi, na kama kuna mapungufu au kuna makosa yamesababishwa yamefanywa, basi serikali iweze kuwachukulia hawa watu hatua. Kama sisi wazazi haturidhiki watoto wetu kukosa taaluma siku ya leo. Kwa katika hili la siku ya leo, naomba serikali iliingilie kati na ilishughulikie kwa nini wamekosa haki yao ya kimsingi, haki ya mtoto. Sasa hapa hapawezi kuwa na taaluma. Taaluma inatakiwa amani na utulivu na mahusiano kati ya mzazi na mwalimu. Kama hayo hayapo, hapo hapana shule, si ndio? Sasa hatuwezi kupeleka mahala ambapo hapana shule kwa sababu mahusiano hayapo. Kwa hiyo ninachoomba serikali ili jambo liangalie kwa undani zaidi na kwa makini zaidi. Sisi kama wazazi watupe haki yetu ya msingi kupeleka watoto pale ambapo tunaona sisi wanastahili kupelekwa. Wanapotulazimika kupeleka kule, sisi tunanyima haki yetu ya msingi. Sisi ni wazazi, ndio waamuzi wa mwisho. Jukumu letu ni moja tu sisi kama wazazi, kuhakikisha kwamba watoto tunawapeleka shule, si ndio? Na hili tunalitekeleza, ndio maana tumewaleta hapa. Kwa hiyo kukosa hii nafasi au kulazimika kuwapeleka kule, sisi pia tunakosa haki yetu ya msingi kama walezi na wazazi, kulazimika watoto tuwapeleke mahala ambapo kwa sisi hatupaafiki. Kwa hiyo kubwa tunaiomba serikali katika hili iliangalie kwa umakini, na leo watoto wamekosa kuingia darasani. Kesho ikiwezekana jambo hili lifanywe kwa haraka zaidi, kesho watoto wetu waendelee kupata Haki yao ya kimsingi ya taaluma hapa kesho. Kwa hiyo swala serikali iliendee mbio ya haraka zaidi ili wasiendelee tena kukosa haki yao ya msingi.
Naitwa Abdul Wahid Maji Zahur, ni mwanafunzi wa shule hii ya msingi Maarifa English Medium and Primary School. Kiufupi sisi tunataka kufundishwa na Madam Arafa pamoja na Mr. Salim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Sabra Omar, ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Maarifa. Mimi nazungumzia kwamba hichi kitendo cha kuhangaishwa sisi wanafunzi wa darasa la 4 sio vizuri. Alafu mimi nina mtihani wa taifa tarehe 25. Asanteni.